Kazi ya udaktari ni kazi ya wito ambayo ndani yako ukikosa wito, kwa kweli huwezi kufikia katika yale malengo. Inahitaji ujitoe kabisa, usikie kabisa moyoni mwako umetoa maisha yako. Lakini cha msingi ni maadili ya kazi zenu. Fanyeni kazi zenu kwa maadili kama wito. Hakuna pesa, okoa maisha ya mtu. Mungu yeye atakuangalia wewe.
Zaidi ya yote, fani zote kila mmoja ameapa kwa nafasi yake. Viapo hivyo visiishie kwenye makaratasi. Hatutegemei muhitimu aliyetoka kwenye taasisi hii tukasikia kwamba muuguzi mmoja aliyemaliza chuo cha nursing aliyewasha taa mwaka 2021 amemshona mgonjwa alafu akamfumua baada ya kukosa hela ya matibabu. Hatutegemei kwamba kuna masio kule atafika mgonjwa alafu akashika pua kwamba huyu mama hajaoga mwaka mzima, siwezi kumhudumia. Hatutegemei vituko hivyo. Serikali, taifa, wazazi wenu, viongozi wa dini walioko hapa wanatumaini kubwa juu yenu, lakini zaidi ya yote hii ni kazi ya Mungu. Huduma za afya ni wito. Kwa hiyo mkatoe huduma na Mungu wa mbinguni atawabariki. Tunawategemea sana na karibuni uraiani.
Tunapata tabu katika jamii hii wakati wazazi wanaoshauri vijana wao kusoma fani fulani tu kwa sababu wanajua wakimaliza watapata mshahara mzuri. Wapo wazazi ambao wanawashauri watoto wao wawe madaktari, lakini hata kama watoto wale ndani walizaliwa kuwa mapolisi. Polisi wanisamehe walioko hapo wasinipige pingu, lakini kila mmoja na fani yake. Kwa hiyo kama huyu ndani yake moyo wake ni polisi, ukimpeleka kuwa daktari atafanya, atasoma na atafaulu vizuri na atafanya ile kazi kama daktari, lakini ndani yake ni polisi. Kwa hiyo badala ya kumuona mgonjwa kama mgonjwa, anamuona kama mtuhumiwa. Kwa hiyo hatakuwa na hata na lugha nzuri ya kumweleza, kwa sababu mbele yake anaona mtuhumiwa, kwa maana ndani yake ni polisi.